What's poppin? Karibu katika Pop Kubwa, time ya kupata stories zilizo trend hapa Bongo and all over the world. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amedai Wema Sepetu, Mange Kimambi pamoja na timu yao ya mitandaoni wamefanikisha kupatikana kwa pesa zaidi ya milioni 60 kwa ajili ya matibabu ya Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye amelazwa nchini Kenya kwa ajili ya matibabu. Amedai mastaa hao pamoja na wadau wengine wa mitandaoni waishio nchi za nje waliweza kuchangia kupitia mitandao na kufanikisha kupatikana kwa hela hizo. Ugua pole Mheshimiwa Lissu. Mwimbaji Wildad ameweka wazi kuwa kwa sasa hayuko tena The Industry na ana muda sasa toka atoke kwenye lebo hiyo inayomilikiwa na Nahreel pamoja na Aika. Wildad amedai kuwa sababu zilizomfanya atoke kwenye kundi hilo ni watu kutokuwa serious, kitu ambacho kilikuwa kinamfanya kutokwenda mbele kimuziki. Tangu atangazwe kama member wa The Industry ametoa nyimbo mbili, Get It On na Aisha, na ameshirikishwa katika Feel Good ya Navy Kenzo. Mpaka sasa viongozi wa lebo hiyo yani Aika pamoja na Nahreel hawajazungumza chochote juu ya kitu ambacho kinaendelea. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Juliana Shonza imetangaza kuanza kushughulika na wasanii ambao wanavaa vibaya na kutumia maneno mabaya kwenye kazi zao za sanaa. Juliana Shonza amesema hayo siku ya jana alipokuwa anapokelewa ofisini na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, na kusema alipoteuliwa tu aliona kuwa kwenye sanaa hususan wasanii wamekuwa wakivaa vibaya kwenye kazi zao na kutumia maneno yasiyo na maadili kwenye kazi zao hizo, na kusema kama serikali lazima wahakikishe wanalifanyia kazi na kulinda utamaduni wa Tanzania. Pamoja na kwamba mlalamikaji wa kesi ya ubakaji inayomkabili Nelly kutaka ifutwe, mamlaka ya polisi Auburn, Washington, Marekani imeapa kuendelea na upelelezi wa kesi hiyo na kudai kusikitishwa na kitendo cha mlalamikaji kushindwa kutoa ushahidi na kuomba ifutwe. Wakili wa Nelly Scott Rosenbaum amesema kuwa anajiamini na kesi hiyo itafungwa kutokana na ushahidi kukosekana. Ni kweli hujafa hujaumbika, rapa Mtanzania Mabeste aliwahi kusema kwenye changamoto na changanoti. Hiki ndicho anachokifanya msichana Easy Wial mwenye miaka 14, mlemavu asiye na mikono wala miguu. Pamoja na changamoto alionayo Easy hajakata tamaa na anafanya kila kitu ambacho binti wa umri wake anakifanya. Hata mama yake mzazi anasema Easy hajisikii wala hataki hata kuhisi yeye ni mlemavu. Kutokana na mapenzi yake na makeup, Easy ameamua kuwa mwalimu wa makeup na amefungua YouTube channel yake ambayo tayari imetazamwa zaidi ya mara 8,000. Kupata popping stories kama hizi, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu Baabkubwa TV on YouTube, lakini check us on Instagram, Facebook and Twitter at BaabKubwaTZ.